Kuna kitu kimoja ambacho mhubiri alikiongea ambacho kilinipatia furaha sana na kunipatia shauku sana ya kumfata huyu Mungu, kwa sababu tunachekwa sana na watu ya kwamba tunamfata Mungu anatupatia nini, lakini kuna kitu ambacho kinanifariji sana ndani ya Biblia ambacho mhubiri alisema. Tukisoma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 mstari wake wa kwanza unasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Anasema ya kwamba tumkumbuke Mungu wakati wa ujana wetu, lakini kwa siku za leo watu wengi ambao ni vijana wanaona kumfuata Mungu, kumjua Mungu kwa wakati huu ni kama vile ushamba, ni kama vile kutokuwa na jambo lingine la kufanya, ni kama vile haupendi maisha ya enjoyment, ni kama vile wewe uko mtu wa karne ambazo zilizopita zamani. Lakini hapa mhubiri anasema ya kwamba kama mtu amkumbuke Mungu wakati wa ujana wake, zikifika miaka ile ambapo anaanza sema ya kwamba aoni jambo lolote la muhimu, ndipo pale ambapo mtu hukata tamaa ya maisha. Unajua, kuko miaka ambayo mtu anapaswa kumfata Mungu na kuishi na Mungu ndani yake, na kuko miaka ambayo utampata Mungu lakini itakuwa ishakuwa muda wa magharibi, ambapo utajutia maisha yote ambayo uliishi katika giza. Mhubiri anatuambia kwamba mkumbuke Bwana wakati ya ujana wako, kwa maana hazijaja siku zile mbaya. Kuna siku mbaya ambazo zinazofikia mwanadamu wakati ako naishi katika dunia, na hizo siku mbaya ni siku zile ambazo mtu anashindwa, anaanza jutia maisha ambayo alipoteza, anaanza jutia vitu vibaya ambavyo alivyovifanya wakati akingali kijana. Kwa maana kuna miaka fulani mtu akifikia huona kila kitu katika dunia ni mapito na ni bure, lakini kabla hujafikia hiyo miaka ya kujihisi kwamba hauna tena nguvu ya kumfata Mungu, hauna hata nguvu ya kumtafuta Mungu, ni muda wako mzuri sana. Naongea na wewe kijana mwenzangu kama mimi hapa, mfate Mungu. Kumfata Mungu sio kwamba wewe una mapungufu fulani labda ya maisha, ama kumfata Mungu sio kwamba wewe una mapungufu fulani labda ya mwili, au kumfata Mungu sio kwamba wewe hauna mwonekano mzuri, bali kumfata Mungu ni kutengeneza yale maisha mabaya yasikukute, bali ukutane na maisha mazuri, kwa maana kila kitu mtu anachokitengeneza leo ndicho mtu atakachokipata kesho. Kwa hiyo geuka, achana na mambo unayoyafanya, mfate Mungu na Mungu akubariki sana.